Miungu mingine
iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu, nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa.
Sitaabudu miungu mingine
iliyo na mifano yoyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu, nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa. Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu, oh Yesu, wewe mtakatifu.
Naleta,
Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu, oh Yesu, wewe mtakatifu. Pokea sifa na utukufu na heshima, Bwana
Yesu,
pokea sifa na utukufu na heshima, Bwana.
Pokea,
Pokea sifa na utukufu na heshima, Bwana.
Naleta,
Naleta sadaka za sifa kwako Bwana, heshima na mamlaka zipokee. Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu, oh Yesu, wewe mtakatifu.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe. Hakuna,
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
Oh,
Hakuna kama wewe.
mwenye nguvu, mwenye uwezo, hakuna kama wewe. Mwenye nguvu, mwenye uwezo, hakuna kama wewe. Hakuna, Yesu,
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
oh, kalama
Hakuna, hakuna, hakuna kama wewe.
hakuna, hakuna Baba, There is no, there is no, there is no one like you. There is no, there is no, there is no one like you. There is no,
There is no, there is no, there is no one like you. There is no, there is no, there is no one like you.
There is no, there is no, there is no one like you. There is no, there is no, there is no one like you. There is no, Jesus, Jesus,
There is no, there is no, there is no one like you. There is no, there is no, there is no one like you.
there is no, there is no, There is no, there is no, there is no one like you. There is no, there is no, there is no one like you. There is no,
There is no, there is no, there is no one like you.
there is no, There is no, Kalama there is no,
There is no, there is no, there is no one like you.
There is no, there is no, there is no one like you. There is no, there is no, there is no one like you. There is no, there is no, one
There is no, there is no, there is no one like you.
There is no Lord, there is no one like you, Jesus.
There is no, There is no, there is no one like you.
There is no, How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name. How powerful is your name. How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name. How powerful is your name. How powerful is your name, oh Lord. How powerful.
How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name. How powerful is your name. How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name. How powerful is your name. How powerful is your name, oh Lord.
How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name. How powerful is your name. How powerful is your name, oh Lord. How powerful is Your name? How powerful is your name? How powerful is your name? Oh Lord, how powerful.
How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name? How powerful is your name? How powerful is your name, oh Lord. How powerful is your name? How powerful is your name? How powerful is your name, oh Lord.
How glorious is your name, oh Lord. How glorious is your name, oh Lord. How glorious is your name. How glorious is your name. How glorious is your name, oh Lord. How glorious is your name. How glorious is your name. How glorious is your name, oh Lord, glorious.
How glorious is your name, oh Lord. How glorious is your name, oh Lord.
My God and my Father.
How glorious is your name. How glorious is your name. How glorious is your name, oh Lord. How glorious is your name. How glorious is your name. How glorious is your name, oh Lord.
How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful.
How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, oh Lord. How wonderful is your name. How wonderful is your name. How wonderful is your name, oh Lord.
Dear Lord, my Father. Dear Lord, my Father. Dear Lord, my Father. Dear Lord, my Father.
Dear Lord, my Father. Dear Lord, my Father. Dear Lord, my Father. Dear Lord, my Father.
Dear Lord, my Father.
Dear Lord, my Father. Dear Lord, my Father. Dear Lord, my Father.
Dear Lord, my Savior. Dear Lord, my Savior.
Dear Lord, my healer.
Dear Lord, my healer. Dear Lord, my healer. Dear Lord, my healer.
Bwana Yesu, tunasema ni asante. Bwana, nakupa sifa, nakupa shukrani. Bwana Yesu, hakuna mwingine kama wewe, unatenda mema, unatenda makubwa. Pokea sifa na shukrani. Na Bwana ukapokee sadaka ya sifa zetu na heshima katika jina la Yesu Mungu wetu. Nimeomba na kuamini.
Amen.
Amen. Be seated in the presence of the Lord wherever you are. And mpe Yesu makofi mazuri. Luka 13 mstari 10, nisome mpaka mstari wa 17. Luka 13 kuanzia mstari wa 10 hadi mstari wa 7. I want to release a word of healing, a word that will heal all areas of your life. Amini ya kwamba naenda kuomba na mtu ya kwamba Mungu akaponye area zako zote za maisha. Asema all areas of your life ikakuwe healed in Jesus name. Healing of all areas of your life. Luka 13 mstari wa 10 hadi mstari wa 17. The Bible inasema, on a Sabbath Jesus was teaching in one of the synagogues, and a woman was there who had been crippled by a spirit for 18 years. She was bent over and could not straighten up at all. When Jesus saw her, he called her forward and said to her, "Woman, you are set free from your infirmity." Then he put his hands on her, and immediately she straightened up and praised God. Indignant because Jesus had healed on the Sabbath, the synagogue leader said to the people, "There are 6 days for work, so come and be healed on those days, not on the Sabbath." The Lord answered, "You hypocrites, doesn't each of you on the Sabbath untie your ox or donkey from the stall and lead it out to give it water? Then should not this woman, a daughter of Abraham, whom Satan has kept bound for 18 long years, be set free on the Sabbath day from what bound her?" When he said this, all his opponents were humiliated, but the people were delighted with all the wonderful things he was doing. So number 17 is talking about two things. You humiliating your opposers and releasing joy to the people of God. May God humiliate all your adversaries in Jesus' name. I speak a word to your life. May God humiliate all your adversaries in Jesus' mighty name. And may God give your heart a joy to celebrate in the name of Jesus. Somebody say amen. May you start experience a wonderful things in the mighty name of Jesus. So, tonight, nataka kuleta neno la uponyaji. Na ninaamini ya kwamba kila area ya maisha yako ikaponyaji. Unakapoanza mwezi, uanze kama Mungu amesha release uponyaji kwako, ili ukatembee mwezi wa tatu kama umekamilika area zote ambazo Mungu ametenda. Na imani ya kwamba tarehe ya leo ikafanyike ndio siku zote zako za kupona. Mwili yako ikapokea uponyaji.
Kifedha, upokee uponyaji ya kifedha kwa jina la Yesu Kristo. Kama ndoa yako ni mgonjwa, ikapokea uponyaji, kuwe na amani katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi, mwambie Bwana, niko tayari uliyeshukisha uponyaji. Hujapiga makofi vizuri, mwambie Bwana, niko tayari kupona kila area yote ya maisha yangu, nataka kupona in Jesus name. Hallelujah. So mahali tumesoma Luke chapter number 13 verse 10 to verse number 17. Bible inatuambia hapa ya kwamba kulikuwa na siku ya Sabato, Yesu Kristo alikuwa anafundisha masinagogi. Kulikuwa hapo na mwanamke mmoja ambaye Bible inasema alikuwa crippled. Alikuwa crippled, yani alikuwa kiwete. Alikuwa crippled by a spirit, by a spirit for 18 years. So alikuwa crippled by a spirit for 18 years. Do you know kuna spirit inaweza kuingia ndani ya maisha yako na ikufanye financial cripple for a long time, ikufanye ukuwe na marital problem kwa muda mrefu katika maisha yako. Do you know kuna spirit inaweza kuingia ndani yako na ikakufanye ukuwe mgonjwa kwa miaka mingi na ukuwe na mateso kwa muda mrefu. Bible inatuambia hapa ya this woman alikuwa crippled by a spirit for 18 years. She was crippled by a spirit. Fanya huyu mwanamke akuwe crippled a spirit. Hello? Nini ilifanya huyu mwanamke akuwe crippled a spirit? Kuna roho ilimuingia ikamfanya kiwete for 18 years. Kuna roho mpendwa inaweza kuingia kwako upate maisha yako yote ni madeni. Kuna roho inaweza kukuingia upate maisha yako yote ya shida. Inua mikono, shetani ashindwe. Kubwa ashindwe. Sijakusikia mwana wa Mungu aliye hai. Sema Bwana Yesu, kila roho ya uwete ishindwe kwa jina la Yesu. Mpe Yesu makofi mazuri. Bible inatuambia kwamba kuna spirit iliingia kwa huyu mwanamke akakuwa crippled for 18 years. Nataka niseme na mtu, matatizo ulio nayo, nina uhakika ya kwamba kuna roho iko behind hiyo matatizo. Hiyo shida ambayo imekaa kwako muda mrefu, hiyo shida haikujileta yenyewe. Kuna roho fulani ambayo imekuja na hiyo shida. Bible inatuambia katika Luke chapter number 13 and verse number 11 inasema, and a woman was there who had been crippled by a spirit for 18 years. Kulikuwa na mwanamke ambaye ameteswa na roho kwa miaka 18. So kuna mtu ninanena na wewe today, kuna roho fulani ilipokukalia, umejaribu kuachana madeni lakini unajipata uko tu kwa madeni. Kuna roho fulani tu imekukalia, unakopa deni, ulipe deni, utoe kwa deni, urudishe kwa deni, utoe kwa deni, ulipe deni. Yaani imekufanya financial uko crippled. It is a spirit. Wengine ambapo mnakaa katika huzuni kwa muda mrefu, hiyo huzuni haijakuja alone. Kuna roho ambazo huwa zinabeba huzuni, zinaleta ndani ya maisha ya watu. Wewe kukua alone, kukua single kwa miaka zaidi ya 50, sio wewe. Kuna roho inabeba watu kukua upweke hiyo miaka yote. It is a spirit.
Wakati watu wengine wanabarikiwa, wewe huwanga ubarikiwi. Listen to me, kuna roho fulani imekuletea tu ukame. Wakati watu wengine wana feel overflow ya kifedha, wewe ni ukame siku zako zote. Angalia, kuna roho. Hakuna matatizo ambayo haina roho. Wakati watu wanakuchukia, kuna roho ambaye imesababisha uchukiwe. Wakati vitu zinakataa, you feel rejection every corner. Kuna spirit fulani ambapo imebeba rejection na imekaa nayo kwako, imekataa kuondoka. Yaani roho hii iliamua tu ikakutese na ikakuumize maisha yako yote. Umejaribu vile unaweza. Ndio unaona wengine ni wagonjwa, wameenda hospitali kadhaa, lakini ndio hali yao inaendelea kuwa worse. Why? Kuna spirit ambayo imewakatalia, inawakula tu pesa wakizunguka hospitalini wakitafuta dawa na uponyaji, lakini hali yao ndio inaendelea kuwa mbaya zaidi. Nataka nikwambie kwamba wachana sasa na hospitali, tafuta Mungu sasa. Huye Mungu ashughulikie, aweze kuondoa hiyo roho na ukakue free katika jina la Kristo aliyo hai. Wakati mambo si mazuri, tafuta, kuna roho fulani, kuna roho inatembea inakufanya ukafeel vile una feel today. Kuna roho inafanya unaishi maisha ambayo unaishi today. Kuna spirit ambayo ikiona nyota yako iko katika masomo inakukataa na inakataa usiendelee kusoma, ama ikaushe njia za pesa ndipo endelee kusoma, ukwamie hapo, ukue kripo hapo, ili ndio pate maisha tu ambayo haufai kuyaishi. Lakini kuna roho imeleta uwete katika jina la Yesu Kristo aliyo hai. Kama kuna roho yoyote imeleta uwete ndani yako, ikaweze kung'olewa sasa katika jina la Yesu Kristo. Yeyote anayesikia sauti yangu, kama kuna uwete fulani ambayo imeletwa kwa nyumba yako, Yesu akaiondoe dakika hii katika jina la Yesu Kristo aliyo hai. Yaani kuna uwete ambapo hata mwenyewe ukiangalia unajua kweli hii ni uwete, hii si maisha yangu, hii roho ambayo imekaa kwangu. Angalia wewe, haukuwa mtu wa kuombaomba pesa ndogo ndogo ili usaidiwe, lakini siku hizi unaomba pesa, unaomba mpaka wanakupewa wakikutukana na ndani. Yaani roho imekufanya umekuwa tu kiwete ambaye anaombaomba pesa ndogo ndogo mpaka unaambia watu niruhusie kwa pamba 20, na wewe haukuwa hiyo class. Hiyo roho iliyokuwekea kiwete, Yesu atoe kabisa ili afungue mwana wa Mungu aliye hai akuwe free in the mighty name of Jesus. Yaani haukuwa mtu wa kusaidiwa, lakini kuna spirit ilikuingia ikakufanya ukakuwa mtu wa kusaidiwa, mpaka unafika kipindi unajihurumia, mpaka unakosa msaada. Umejihurumia lakini wapi, mpaka unakonga ukuta. Hii inamaanisha kwamba kuna roho fulani ambayo imetawala na imekaa na wewe na hiyo shida. Nisikie katika jina la Yesu Kristo, kila roho ambayo imebebanga mashida, inaona kwako ndio inaweza ikatua, inaona kwako ndio inaweza ikakaa na matatizo, leo ikaondoke kwa jina la Yesu Kristo. Roho ya shida iondoke, roho ya tabu iondoke, roho ya magonjwa iondoke, roho ya madeni iondoke, roho ya matatizo iondoke, roho mbaya iondoke, roho ya kuanguka iondoke, roho ya demotion iondoke, roho ya chuki na ikemea, roho ya rejection na ikemea, roho ya delay na ikemea, roho ya stagnation na ikemea. E Bwana, ukaondoe every spirit ambayo si roho yako inayotawala katika maisha yangu na katika maisha wewe ambao unasikia hii roho, Bwana akaiondoe ambaye imefanya umekuwa cripple, hauonangi amani, umekuwa cripple, hakuna pesa, umekuwa cripple, hakuna maisha, umekuwa cripple, hakuna kazi. E Bwana Yesu, hiyo roho yeyote anasikia sauti hii, hiyo roho ikashindwe katika jina la Yesu, na hiyo roho ikaondoke. Yaani unakosa makao, hiyo roho imekukripo. Sema Holy Ghost. Yaani unaona mtu huyu alikuwa anashika pesa, Lakini roho wakati iliingia ilikausha njia zake za pesa. Sasa amekuwa kiwete, ambapo sasa haoni pesa zikikuja, maisha imeharibika. Unaweza kuwa ulikuanga na amani, lakini wakati roho iliingia tu kwako, amani ilipotea. Siku hizi huzuni ndio story yako, siku hizi huzuni ndio maisha yako. Bwana tusaidie leo. Bwana ashuke leo kwa mtu ambaye ananisikia ya kwamba huyu mwanamke alikuwa cripple for 18 years. Nini ilisababisha kuwa cripple? Kuna roho iliingia ikamfanya kiwete. Ninatumwa leo jioni kwako, roho yoyote ambayo ilifanya hauna kazi, hiyo roho Bwana ikaiondoe this minute in the mighty name of Jesus Christ. Roho hii ambayo inafanya hauna amani, hauna peace katika maisha, huna peace katika moyo wako, hiyo roho iliyobeba ikakuja nayo, Bwana Yesu kaisafirishe sasa, ukaiondoe dakika hii, yaani kukawa na uponyaji ndani ya maisha anayenitazama anayenisikia, kukawa na uponyaji in the mighty name of Jesus. Hallelujah. Wengine ulikuwa unalala tu vizuri na amani, lakini ilifika kipindi kuna roho ya spirit husband, spirit wife inakuandama ikikutesa every night. Yaani kuna roho hii inatawala. Hiyo roho na ikausha kwa mwili wako. Mwili wako ni hekalu takatifu la Bwana. Mwili yako si ya mapepo, mwili yako si ya maroho, mwili yako si ya kuzimu, mwili yako ni hekalu la Kristo. Hiyo roho Yesu toa! Yesu toa! Hiyo roho toa! Yaani ulikuwa na maisha, ulikuwa unafaulu vizuri, lakini kuna roho wakati ilikuingia, siku hizi unakaa kama mnyama, haujui kama utalala ama utaamuka, maana hujui kama mahali unaishi kama kufukuzwa ama watakukaribisha leo, haueleweki. Yaani roho imekufanya mpaka ukakuwa mtu mjinga ile ya mwisho, na kweli ulikuwa mtu mwerevu. Isikia hapo mwapenda muone, kuna roho ikikuingia na kufanya unakuwa mjinga. Hamjaona watu walikuwanga werevu wengine, lakini wakati roho fulani iliwaingia, siku hizi wanakati wajinga, mpaka unaambiwa huyu mtu wanga afikiri. Na before alikuwa anafikiria na alikuwa na akili, lakini roho wakati iliingia ikakaa ndani yake. Sasa imeenda miaka, imeenda miezi, ni mjinga tu. Hata kuna uwezekano wewe mwenyewe umekufanya mjinga, lakini kwa sababu unasikia hii sauti ukakombolewa na Kristo na ukarudishiwe akili yako. Haleluya! Urudishiwe akili yako. Roho ambayo ilipitia akili, Yesu toa! Naongelesha watu ambao wanasikia maroho ambao naongelesha hapa, ili wakaweze kusaidika. Angalia vile ulikuwa mrembo, wakati roho fulani ilikuingia urembo iliisha. Kuna waje niongelesha watu wa pande hii, afadhali watu wa pande hii. Kuna roho ulikuwa mrembo, lakini wakati roho fulani ilikuingia tu urembo ikaisha. Ni roho inakuingia, unapaka vitu zote kwa uso mpaka unapaka na kadhalika, lakini bado inakataa. Roho ilichukuanga urembo ikaenda nayo. Unapaka ya red, unapaka ya yellow, unapaka ya blue, unapaka ya white, unapaka red, lakini bado inakataa. Ilichukua ikaenda nayo. Uliza mtu, urembo yangu ilienda wapi kweli? Muulize tu, urembo yangu ilienda wapi? Siku hizi nakaa tu kama shosho aliyezaa mama. Ilienda wapi? Ilienda wapi? Kila roho iliyochukua sura yako iwaachilie na ikufe, iondoke kabisa. Huyu mama maisha yake yalikuwa mazuri, alikuwa na good life, alikuwa na afya nzuri, lakini wakati roho ilipomwingia akakuwa cripple.
Angalia tu vile ulikuwa na kazi. Geukia mtu mwambie, angalia vile ulikuwa na kazi ukashikanga pesa. Hii siku hizi ushikange pesa. Hiyo roho ilitoka wapi? Muulize, muulize, mwambie, unataka ufunguliwe. Ilitoka wapi hiyo spirit? Na ulikuwa ukikanyaka mpaka watu wanakuita mata mwanapita. Siku hizi ukipita wanasema mama wa nyanya anapita. Hiyo roho Holy Ghost na itokomae mbali, isirudi tena katika maisha yako. Wewe haukuwa mtu ambaye nyumba inaweza kusumbua kulipa, lakini wakati roho ilipokuingia unatoroka mpaka unatoroka landlord. Hamtaki mkutane maana huna kitu. Roho iliingia karibu vitu. Sikia hapa. Ona vile ulikuwa unapendana huyo mwajiri. I'm talking to people. Angalia vile ulikuwa unapendana huyo mwajiri mpaka ukaona mimi hapa tu ni kuretire, nitaretire. Lakini wakati roho ilimuingia tu akakwambia we don't need your service anymore. Mpaka wa leo hii naongelesha mtu, mpaka wa leo hii unajiulizanga ni yeye alinifuta kazi ama mtu alifaa mwili yake? Kwa maana vile tulikuwa tunapendana siamini kama ni yeye anaweza nifuta kazi. Mpaka wa leo mpaka unafikirianga ni ndoto na kumbe ulifutwa. Yaani hauaminingi ni kuota naota kweli. Vile tulikuwa tunapendana na yeye mpaka mkafika mpaka kiwango fulani, kwa sababu ile upendo akaenda mpaka kwenyu. Oh Jesus. Because alikuwa anakupenda mpaka ukaona hata mimi hakuna haja kutafuta kazi nyingine, nimeshafika na nimepata na nimetosheka hapa, sitoki. Nitasomeshea watoto hapa, nitalelea watoto wangu hapa. Lakini roho wakati iliingia, wewe na kiwete hakuna tofauti. Sasa unakaanga mpaka unaota, unaona kama uko na yeye unafanya kazi, unaota mpaka ni kama anakulipa mshahara, uaminingi. Leo nawafundisha maroho. Kwa sababu hii roho nasikia Bible inasema vizuri. Luke chapter number 13 and verse 11. And a woman was there who had been crippled by a spirit for 18 years. Kulikuwa na huyo mwanamke. Yaani inafika kipindi mpaka Bible inakataa kumtaja jina. Inasema tu kulikuwa na mwanamke. Wewe unafikiri ilikuwa mchezo? Mpaka inakataa kumsema jina. Kulikuwa na mwanamke ambaye roho ilimuingia. Ulikuwa unashika pesa kila mwezi. Unashika pesa. Roho wakati ilikuingia mbaya. Siku hizi hata hujui kama ni mwezi imeisha. Hakuna kitu unashika. Alafu wewe mwenyewe unaanza kujificha, unasema ni maisha, economy ndio si mzuri. It is spirit, not economy. Kama roho haingeingia mwanamke, hangelikuwa cripple. So unasikia Baba anasema roho ilipomuingia akawa cripple. Tena si muda kidogo, for 18 years. Yaani mpaka mtoto amalize high school, hujawahi shika pesa tena. Si 18 years mtoto amalize high school. Anasaliwa, anamaliza high school, wewe hakuna job. Kila roho ambaye inaingia kwa maisha ya watu wa Mungu inaleta shida ambaye inakatalia kwa muda mrefu. Hiyo roho ikateketee na icommand. I rebuke and I command your spirit. Loose in the name of Jesus. Loose in the name of Jesus. Iliingia ikamfanya cripple. Wewe angalia, ulikuwa na mzee wako tu mkicheka vizuri, ukaona hii ndoa ni kuzeeka pamoja. Wakati roho tu iligonga ndani ya hiyo ndoa, Sasa uko peke yako na watoto. Sijakuja kuingilia mtu, nasema roho inayoingia kuharibia watu maisha. Ukitaka kujua ni spirit, sometimes unaweza toka tu kwa ibada vizuri, umebarikiwa, neno limekuingia, unaona Mungu. Ukienda nyumbani mwenye unaishi na yeye unafikiri kama ni mtu ama ni binadamu mwingine amekoteshwa tu akuja akuthreaten kwa nyumba yako. Mpaka unashindwa, nilikuwa nimeenda kuomba Mungu ama nilikuwa nimeenda kuomba shetani akanifuatisha na wachukuu wake. Roho inatembea kwako vizuri mpaka unasikia raha. Ukienda nyumbani kisirani mpaka unalala bila kukula. Hii ingine inakuwa simba, ingine inakaa paka. Why? Kuna roho inaenda inaingia inasema umejifanya unataka kuabudu, tutakupiga mpaka ulale vibaya. Inakuja inaingia kwa mtu. Wewe haungekuwa hivi kama si spirit ilikuingia. Ikakufanya kifedha ni uwete, hakuna pesa. Kiafya haueleweki. Unapaka mpaka mafuta kwa uso haishiki. Mpaka unasikia watu wanakuuliza ulijipaka mafuta gani? Yaani ni short anakuuliza haijashika. Spirit inakuja mpaka inakausha ngozi yako, mpaka ngozi yako inakaa tu ya tabu na shida. Inua mkono sema Bwana Yesu. Roho ambayo inaingianga kuniharibia maisha na kuharibu baraka yangu, na isafirisha Yesu toa. Ndani Bible inasema kwamba she was bent over and could not straighten up at all. Sasa hiyo roho ilipomfanya uwete for 18 years. Angalia sasa kazi nyingine ilipofanyika kwake. Ilifanya huyo akawa kiwete. Number 2, ikamuinamisha mgongo, hakuna kuona mbele. Kwa miaka 14 mgongo umepinda. Yaani ilimuinamisha ambapo hawezi ona kitu. Unajua kama mgongo umepinda, unaona tu mahali umesimama. Si kama mnanielewa hapa. Mgongo kama umepinda inamaanisha unaona tu mahali penye mahali umesimama. Ni kama mama akiinama akiosha nguo, haonangi mbele, anaonanga mahali anaosha kwa hiyo peseni. Ni kweli wa mama? Si macho unaangalia wapi? Mahali unaosha. Sasa wakati roho imefanya mgongo umepinda, sasa unaangalia tu mahali penye uko. Ndio unaona tu paka unaitwa survivor. Yaani unatafuta tu pesa ya kukula siku hiyo, hauoni mbele, hausongi. Hata ukitafuta vitu vya kupeleka mbele haupati, unapata vitu tu vya saa hiyo. Kama ni chakula tu ni ya leo, kesho haujui. Unaishi kama ndege. Ukilipa nyumba mwezi hii, haujui next month vile utalipa. Haujui. Why? Umeinamishwa, mgongo umepinda, unaangalia tu wapi? Hapo. Kimaisha uko tu hapo, umepinda, mgongo umepinda. Yeyote anasikia sauti yangu, Mungu leo anyoroshe kila migongo ambayo ilipindwa ya kifedha, mikongo ya amani, mikongo ya pesa, mikongo ya maisha, mikongo ya baraka. Leo Bwana nyoroshe. Sema Bwana nyorosha. Eti angeliweza kusimama wima. Hangeliweza kusimama wima kwa miaka 18. Let me talk to you. Ndio uko na miaka mingi kwa hii city ya Nairobi, lakini hakuna kitu yoyote unaweza kuonyesha uko nayo. Hakuna kitu unaweza kuonyesha ulipata in this city. Wewe ni kama mwanamke ulipindwa mgongo, Hakuna kitu unaweza onyesha. Mpaka nikakumbuka vile pastor alisema kwa kesha. Ndio maana ukikufa kwa barabara unatoa jasho kwa sanduku. Unafika kwa barabara unakataa, hutaki kwenda nyumbani. Gari inapenduka inaenda Nairobi. Wakipendua iende nyumbani inakataa kuwaka. Gari inakataa. Wakirudi Nairobi unasikia ndru, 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 inawaka. Kwa sababu umejua nyumbani una kanyumba, sasa una strike. Unataka kupeleka kuzike. Lakini Western nani wazuri wanakutandika mpaka unakubali. Hawa hawahurumianga hata maiti.
Sema Bwana Yesu, kila roho iliyopindua pesa yangu, catch fire. Kila roho iliyoingia kwa njia zangu za mapato, catch fire. Kila roho iliyoingia kwa njia zangu za amani, catch fire. Kila roho iliyoingia kwa njia zangu za kazi, catch fire. Kila roho iliyoingia kwa maisha yangu, catch fire, catch fire.
Inua mikono yako juu, mpe Yesu makofi mazuri. Mwambie Yesu, leo nitapona, leo nitapona. Amen. Ninataka ukiingia mwezi wa tatu, hii roho hiyo imeshindwa kabisa. Hii roho iwe imeondoka. Na iondoke tu leo, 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 leo. Ukianza tarehe 1 saa 6 ya usiku, uanze na roho ya pesa, uanze na roho ya baraka, uanze na roho ya miujiza, uanze roho ya furaha, uanze na roho ya amani, roho ya maendeleo ikakuingie, roho ya favor ikakuingie, roho ya favor ikakuingie. Sema yes.
Unajua roho wanga sitaki kupishana. Kama kuna roho ndani yako isipotoke itazuia roho ingine kuingia. So kitu ya kwanza ndio roho ya maendeleo, ndio roho ya baraka, ndio roho ya favor iingie. Lazima kwanza hii roho iliyoleta uwete itoke, ndiye pave way kwa hii roho ya baraka iingie. Hata wewe huwezi ingia kwa nyumba ya mtu mwenye mtu ako ndani mpaka ame. Ehe. Mpaka ndio sasa uingie. Kama hajahama hutaingia. Sasa hapa hii roho lazima itoke, ndio sasa roho wa Mungu na yeye afanye nini? Aingie, afanye kazi. Ninakwambia hii mwezi wa tatu, kila roho chenye kiliharibu ndani yako, roho wa Mungu aingie, aanze kuleta urejesho. Piga makofi kama unapiga kwa sauti vizuri. Unapigia Mungu Bwana. Amen. Angalia jirani yako mwambie kama ni makofi ni ya Mungu. Mungu sio kijiji yenu. Pigia Mungu makofi yake. Unafikiri Mungu ni wa kijiji yenu? Halo? Mungu sio kijiji yako. Kama ni makofi unampatia mazuri. Weka mikono juu ya kichwa, piga Yesu. Bible inasema alipinda mgongo for 18 years. Yaani hashiki pesa, haoni maisha, haendi mbali. Unajua mtu amepinda, haendi mbali, ako tu hapo. Ndio nikagundua kumbe ndio maana haendi mbali. Kiroho haendi mbali, maisha haendi mbali, mapato haendi mbali, because mgongo umepinda, macho inaona tu hapa. Watu wanaona huko mbele kazi, wewe unaona tu hapa. Ni kama vile nilikuwa naambia mtu mwingine ya kwamba mtu akichukua nyota yako hivi ndio anafanya. Ni kama mtu anachukua sufuria yako anapika ugali. Unajua kupika ugali? Hata mimi najua. Na ni sufuria ni ya? Nataka kushika hapo. Sufuria ni yako. Amekuja anapigia ugali kwa sufuria yako. Na unga ni yako jue tena. Anachukua unga yote na ugali anatoa kwa sufuria, anaenda na ugali. Alafu wewe anakuachia sufuria na zile makwarangwara.
Sasa wewe ameenda kukula, nyota inafanya anashiba, anasikia ako sawa, ako na amani, mwili inapumua vizuri, analala naota ndoto mzuri. Wewe alikuachia sufuria ngwara ngwara. Ndio maana kwa ndoa ni ngwara ngwara, kipesa ni ngwara ngwara, maisha ni ngwara ngwara. Sababu nyota ilikwenda. Ndio maana hata ukuli vizuri kwa sababu nyota ilikwenda, uliwachiwa nini? Unasema sasa nitakula wapi? Ngwara ngwara ngwara. Unatafuta Westland kazi inakataa, unajaribu Hurlingham inakataa, unapata pa Kongo. Ngwara ngwara. Can I go deep ama you are tired? Kuna mtu anapona? Umewachia nini? And remember, unga ni ya nani? Sufuria ni ya nani? So nani anafaa ashibe sana? Lakini yes, imagine hata mwiko. Haya, sasa na nani anaumia tena? Mwenye vitu ndiye anaumia. Mwenye vitu sio zake, ameshiba. Analala. Wewe unalala tu ukitoa miayo. Unajipendua ukifikiri ni asubuhi imefika, kumbe ndio saa 6 ya usiku. Sema Bwana Yesu, aliyegusa maisha yangu na roho mbaya na roho ya kiukanga, catch fire. Aliyegusa nyota yangu akaniwachia mabaki, catch fire, catch fire. Ninapokuongelesha angalia upate ni roho. Tulipokuwa tunaenda Nakuru juzi, Maxwell alihubiri Sunday kwa revival, mpaka akanikumbusha safari yenye nilikuwa tunaenda Nakuru the other Sunday. Sikuambia Stano chenye kilinitendekea. Nilikuwa nimeweka fare ya kutupeleka na kuturudisha. Sasa mimi kwenda kulipa, nikalipa, nikarudishiwa change. Sasa hii ni pesa ya nini? Ya kurudi. Tulipoenda mimi ni kushuka, mimi hiyo pesa sina. Sasa singaambia Stano afunjike moyo, tutalala wapi? Na nikajua kile kenye inaenda kufanyika huko mbele ni kikubwa. So niliambia Stano kwa mfano, kwa mafumbo, lakini hakuelewa. Nikamwambia Stano, mahali tunaenda huko kuna kazi. Sababu already shetani ameona ana fight. Ndio nifikirie mambo ya transport, imani ishie kwa transport, pata kwenda kuangalia wenye naenda kusaidia huko. Lakini mimi sikuweko kwa akili. Mungu alitenda yake na tukarudi vizuri. Hallelujah. So nikakuja nikarealize ya kwamba kile mambo shetani anafanya, don't focus kwenye shetani anafanya. Focus kwenye Mungu anataka kufanya. Ukiangalia chenye shetani anakufanyia, haki utasonga na utaona nguvu za Mungu. Kwa sababu ukifocus kwa shida ulio nayo, shida zitakuwa nyingi na zitaisha haraka. Lakini ukimwangalia huyu Jehova, hiyo shida itaisha. Kwa maana umeangalia problem solver, ata solve the problem. Lakini ukiangalia problem sana, akili iko hapo, kichwa iko hapo, haziishi. Mimi nikaanza kuambia Stano, kwa tutafanya aje, inabidi turudi, tupige simu mwambie tutakuja next time. Because hapa ni karibu, wacha tukanyeke mguu turudi. Ushaona umepewa watu kwa area, alafu tena unarudi. Nikajua hii ni shetani anataka kunichokora imani, maana amejua huko mbele ufalme wake inaenda kuwa kwa tabu. Na kweli ilifanyika. So usiangalie. Nilijua Mungu hata kama tunaenda, tunaweza kuwa sipora yenye tumelipa tutafika. Mungu atajua mwenyewe. Na Mungu akatenda na kazi ikafanyika kubwa. Praise the name of the Lord. Yeyote aliyeguza maisha yako na roho ya uchafu, catch fire. Aliyeguza maisha yako na maroho ya uganga, catch fire. Aliyeguza vitu zako na maroho ya madawa, catch fire.
Aliyenena maneno ya roho ya mambo mabaya ya laana, catch fire. Alipinda nini? Mgongo. Ndio no. Acha niongelesha hapa watu kidogo ndio mnisikie. Leo nahubiri nikiongelesha. Na leo nafundisha kwa sana hii roho, nawafundisha roho kabisa leo. Haleluya. Ukitaka kujua ni roho, uliza mtu mwaka jana mpaka saa hii ile pesa tumeshika cash, pesa mingi ilikuwa how much? Mwambie kama si roho ilikuingilia. Mwambie tu cash namna hiyo. Ukihesabu mpaka ukasikia mzuri, it was how much? Mwingine hapa anasema hata bishop usiulize Yesu aliwacha tu. Anasema mwaka jana usiulize. Kama ni last year, hiyo swali usiulize, wachana tu nayo. Sababu mtu anatingisa kichwa. Ilikuwa ngapi? Ukiona mtu aulizi hata ajielewi, hawezi jua alishika ngapi. Siwe mwenyewe tu jiite kama mkutano hapo mahali umeketi ujiulize mimi kweli haya, umeuliza jirani yako haya, kuja kwa wewe mwenyewe. Wewe mwenyewe jiite kama mkutano hapo. Jiulize 2022 pesa mingi ulishika ngapi? Mjiite kama mkutano. Jiongeleshe ulishika ngapi? Cash cash namna hii. It was how much? Mpaka ukasikia mpaka hiyo pesa ikaitwa kwa jina yako. Inua mkono useme Bwana Yesu, hiyo roho ya ukame, roho ya ukame, roho ya ukame. Catch fire! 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 Nafundisha nikiomba mambo ifunguke. Mimi na imani hii mwezi ambayo tunaingia March, watu lazima washike pesa, kwa sababu siwezi ondoa roho kama hii itoke kwako na ukose kushika pesa. Hii roho naiondoa, alafu niingize ndani yako roho ya kushika pesa. Nani hapa ushawahi save pesa mpaka ukasikia mzuri? Ile kipindi usikia mzuri na ndio kaibiwa. Niulizie, uambie mtu wewe uliibiwa ngapi? Muulize tu. Yenye mimi nasema ushawaibiwa pesa, speak the truth, hiyo roho itoke, uingize roho ingine. Ukasave pesa mpaka ukasikia mzuri, alafu kipindi ulianza kusikia mzuri mpaka ukilala unasiangalia mahali penye siko. Hiyo kipindi na zikaibiwa. Inua mkono nikuone kama huko. Wako ndio wale wako. Hiyo ni roho ambaye iliingizwa wapi? Ndani yako. Ndiye kunyoroshe ikumalize. Na unaona si roho ya nani? Si roho ya Mungu. Inua mkono sema Bwana Yesu, roho ya kutafuta mali naweka vitu zangu ikiharibu. Roho ya kutafuta mali napata pesa ikiharibu. Roho ya kufuata mali nimeweka pesa ikiharibu. Catch fire! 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 Unajua kuna spirit fulani ikikuingia ufanye uiname, ni kwamba mahali penye unapata pesa hiyo roho inasafiri, inaenda mahali unapata pesa, inakausha huko. Inakausha, unapata haupati pesa huko tena. Ni roho imesafiri, imeenda, inakausha huko. Na kuna roho ingine nayo kama itaki kuanga mtu wa pesa na mateso, unapata mahali kazi ambapo wewe unatumika vibaya.
Wanaanza kukutumia vibaya. Wengine unaangukia mpaka mikono ya shetani. Mpaka unapata wengine wanataka wakutoe kama sacrifice. Ndio uongeze mali, ni kama wewe ndio damu yao. Sema Bwana Yesu, damu yangu ni uchungu kwa shetani. Damu yangu ni uchungu kwa devil worshiper. Damu yangu ni uchungu kwa Illuminati. Damu yangu ni uchungu kwa Freemason. Damu yangu ni uchungu kwa shetani. Wewe shetani, sikia leo, damu yangu na ndani yangu nina alama ya damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Holy Ghost. Do you know, spirit hii ambayo imefanya huyu mama akakuwa crippled na akabend for 18 good years na hangeweza ku straighten up kwa hiyo period ya 18 years. It is a spirit ambayo ina reveal huyu mwanamke alikuja akawa beggar, akawa mtu wa kusaidiwa, akawa maskini na akawa mwenye shida, kwa sababu sioni vile anaweza kujisaidia. Can you imagine? Ulikuwa katika maisha ambapo ulikuwa sawa katika maisha, ulikuwa unajitegemea katika life. Kama ni finance, ulikuwa financial stable, but today unasaidiwa. What happened? What went wrong? Kuna roho ilisema huyu mtu ukimwachilia anaenda kufaulu sana, ikainamisha njia za pesa, ukapinda kifedha, ukapinda kimaisha. Some of you ulikuwa mwombezi mzuri, lakini roho ikaingia kwa bibi yako. Haki ya Mungu, siku hizi hamuonanga maombi, ni kunyoroshana. Ilipitia bibi yako. Sasa siku hizi ni visirani tu kwa nyumba. Kwa nini mnanyamaza? Ulikuwa unatumikia Mungu kabisa, roho ikaingia tu bwana yako. We! Yaani mmekombana mpaka siku hizi macho yake yanakanga tu pilipili. Sema Bwana Yesu, hiyo spirit catch fire! Catch fire! Then listen to this one. Sema ya kwamba verse 12, when Jesus saw her, he called her forward and said to her, woman, you are set free from your infirmity. Praise the name of the Lord. Sasa unaona hii wakati mama aliinama for 18 years, akapinda for 18 years, akawa cripple for 18 years, ikamwongezea magonjwa mengine ambapo generally mwili yake ikawa weak. Mwili yake tu alikuwa haina nguvu, yani joint zinauma, nyama zinauma, mpaka mifupa zinauma. Hapo ndio unajipata kuna kipindi tu umelala asubuhi ndio unaamka asubuhi, lakini umechoka. Na hakuna kitu umefanya, ni kulala tu. Lakini unaamka you are tired. Na ni morning. Ama umefanya tu kitu kidogo, unasikia umechoka yako yote. General weakness ya mwili ilifanyika kwa huyu mtu. Vitu kama hizi zikifanyika kwako, uelewe ya kwamba ni roho ya kutoka kwa shetani ndiye imekaa ndani yangu, imenifanya namna hii. So kitu kizuri maandiko yanasema verse 2 ya kwamba when Jesus saw her, yani Yesu akamuona. Na mimi nakuombea, si Yesu tu akuone leo, si Yesu tu akuone leo. Suitike vizuri, maana Yesu si wa kijiji yenu. Suitike vizuri, si Yesu akuone leo. Yesu alipomuona akamwekelea mkono, kwa sababu alimuona, akamwekelea mkono.
Bible inasema immediately the woman straight up and she praised God. Mara hiyo hiyo mwanamke huyu akapona, akasimama, akamtukuza Mungu. Ninakwambia tukiingia tarehe 1 mwezi wa 3, we will praise the Lord. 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 Yaani Mungu akuone leo ndio mwezi wa 3 upate kitu ya kumsifu Mungu. Ninakuombea tu Mungu akutendee kitu itakayefanya umsifu. Ukiambia watu praise God, unajua what God has done. Amen. Praise God, you know what he has done. Praise God, mgongo imenyoroka. Praise God, uwete imetoweka. Praise God, niko na kazi. Praise God, niko na amani. Praise God, nina pesa. Praise God, nina amani. Praise God, nimeona Bwana. Praise God, watoto wanasoma. Praise God, nimelipa school fees. Praise God, nimenunua simu kubwa. Praise God. Nikagundua wapendwa, kuna ushuhuda tu ingine ya praise God ni ile vile Mungu amekutendea. Unaona, wakati alisimama huyo mwanamke, Bible inasema she praised God. Sometimes tutakuwa tu, sijui Mungu tu atusaidie, tutakuwa tuna ibada tu ya kupraise Mungu for what he has done for us. Eti kwa nini? Yaani tukiangalia vile Mungu aliangusha Illuminati kwenyu, vile aliangusha devil worshiper, akaangusha waganga, akaangusha wachawi, oh my Father, akaangusha umasikini, akaangusha magonjwa, akaangusha matabu, shida zikaanguka. We will praise God. We will praise. We will praise. And we will praise God. Ooh-wee. Hey. Nitamwimbia Bwana shetani ashangae. Nitamchezea Bwana shetani ashangae. Unajua hatutakuwa tunacheza kwa sababu watu wanacheza. Tutakuwa tuna dance tukijua what God has done for me. Saa zingine kuna mtu tu utacheza watu wafikiri ni mwenda simu, lakini Mungu tu ndiye anajua. Hallelujah. Ukiangalia the far mahali Mungu amekuleta na mahali amekufikisha, si unamchezea tu. Praise God. Tutakuwa tu, sijui tulikuwa tunaipata ya sifa. Hata hakuna worship. Praise tu. Tunafika mahali tunanyamaza, tunaambiana vile Mungu aliangusha Illuminati. Let's praise God. Tunaendelea. Tunamuinua, tunamuinua, tunamuinua. Tunaangalia Cleophas pale tunamwambia vile Mungu aliangusha madhabahu ya maskini kwenyu. Oh, hallelujah, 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 hallelujah. Oh, tunanyamaza tunaangaliana. Nani alijua unasomesha mtoto high school? Woo! Hey, you praise God, you praise God. Hallelujah. Unaangalia sikuwa na nyumba, nililala kwa wenyewe, niliona tabu mpaka nilikuwa nalala na njaa. Sasa niko na nyumba yangu. Woo! You praise, you. Wewe hujawahi lala kwa wenyewe. You don't know what I'm talking. Uliza sisi. Uliza sisi, tutakwambia tulala huko tuliona tabu. Tena ulale huko na una kazi tena. Ndio utaona yote. Hallelujah. Sema amen. Ni kusifu nani? So angalia mwenzako, wacha kusifu watu wengine wanasifu. Wewe ndio unajua vile Mungu amekutendea. Wewe ndio unajua mahali penye Mungu amekutoa. Sifu yeye kwa sababu you know. Wewe ndio unajua mahali amekutoa. Wewe ndio unajua uhai yenye Mungu amekupa. Wewe ndio unajua Mungu anajua vile unaishi. Usisifu Mungu vile watu wengine wanasifu. Sifu una siri. Sifu Mungu una ufunuo. Mungu ni nani kwako? Amekufanyia nini? Amekutoa wapi? Na amekufikisha wapi?
Don't praise God kwa sababu watu wengine wako kanisani. Sikuja kanisani kwa sababu watu wanakuja. Ninakuja kwa sababu I know Mungu ni nani. Niko na revelation, ninamuelewa, ninamuunderstand. That's why niko kanisani. I don't come here ndio Miss Kenya anione. Kwani alinitoa wapi? Aliniokoa na nini? Kuna. Ukifika hii kipindi, hata ukikuwa peke yako kwa ibada, piga ibada kwa sababu unajua wewe ndio unajua Mungu ni nani kwako. You know. Pana kuja hapa mpaka keyboard ikwe ndio usikie sasa unaweza kudance. Tunaweza dance bila keyboard. Maana ndani yetu Mungu aliweka muziki. Ndani yetu Mungu aliweka sifa. Sisi ndio tunatoa sauti na sisi si ndio sifa. Sisi ndio wenye tuko na pumzi. Hii vitu haina pumzi. Sisi ndio na pumzi. Na maandiko yanasema kila kiumbe hicho na pumzi kimsifu. Haleluya. Unajua naangalianga watu mpaka sikile nashangaa. Unaona watu wanasifu Mungu, mwingine tu wako namna hii. Nashindwa huyu mtu kweli anaelewa Mungu ni nani kwake. Amesimama tu ako tu hivi mpaka anajiulizanga. Waimbaji wameenda hata wanamchokoza, wanaenda mpaka chini, ako tu hivi mpaka ni kama anawapiga picha. So huwa nauliza huyu mtu huwa anajua Mungu ni nani kwake? Anaelewa huyu Mungu? Unajua some of you, kama Mungu angewaachilia tu nyinyi, mngekuwa wakanga kama mama senyu, mashosho, maanti. Lakini angalia Mungu alikuokoa. Show God ya kwamba aliniokoa. Sasa ungekuwa ushakoe pia unapulizia watu tawa. Sasa ungekuwa ndio expert kwa plot ukipiga watoto wenyewe mifupa pia. Mpaka wanaambia chunga Josephine akipita hapa. Lakini Mungu amekuokoa, bado unasubaa kwa ibada, huelewi ukienda kanisani. Hujitambui wewe ni nani na hujui Mungu ni nani kwako. Hata una kazi, elewa Mungu. Imagine hata una kazi, lakini kitu ya maana Mungu amekuondolea magonjwa. Wewe ni mzima. Hata kama una pesa, una kazi. Kuna watu wako na pesa lakini mifereji zimejaa kwa mwili. Na mapipe zimejaa all over. Lakini wewe huna kitu, lakini umepewa amani na Mungu. Umepewa afya na Mungu. Umepewa uzima na Mungu. Si ukuwe na ufunuo upraise huyu Mungu vizuri. Ndio mwimbaji akaimba akasema, sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote, sitapiga magoti yangu nisujudu, halafu nitakusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu astahili sifa. Naleta, naleta sadaka za sifa kwako Bwana. Heshima, heshima na mamlaka sipokee. Mtakatifu, mtakatifu, nakuita mtakatifu. Oh Yesu, wewe mtakatifu. Sukuma mtu mwambie kuwa na ufunuo Mungu ni nani. Elewa Mungu mahali amekutoa. Kama Mungu angeangalia baba yako vile alikuwa anasumbua watu usiku halali na itirana. Haleluya. Leo ungekuwa wapi wewe? Nairobi ungekuwa wapi na tirana? Lakini angalia Mungu wako, angalia una tirana ya baba yako akakuokoka, okoka. Kuwa na ufunuo, mwabudu sawasawa. Mungu. Mimi naenda yako kitaka kuniangalia shauri yako, kutoka kama unataka kuniangalia shauri yako tena. Kwani wewe uliniumba, uliniita, ulinipea wokovu, ulinikufia kwa msalaba, ulitungwa misumari wapi? Ambia mtu wewe, Hii mwaka tumikia Mungu vizuri, mwabudu vizuri, sifu Mungu vizuri. Hii 2023 kuwa na kaufunuo hata kidogo tu, Mungu ni nani, who God is. Imagine hata pepo inajua Mungu ni nani kuliko wewe. Pepo siuliza hawa jamaa kina Paulo kina Yesu tunawajua, nyinyi ni nani mmekuja kutukemea? Imagine iko na ufunuo mpaka inaambia hawa jamaa, "Nyinyi kina nani? Hatuwajui nyinyi." Already yani nimewaambia nyinyi mwezi toa sisi, wale Yesu ndio wanatutoanga. Nyinyi ni kina nani? Yaani na tuko group moja, tuko level moja, tuko klasi moja, tuko kwa ufalme moja. Mnakuja kuambia shetani toka. Ye wapi? Tuko tuendeni wapi na nyinyi? Tukitoka natoka na nyinyi. Mungu tu akusaidie uko na kaufunuo kidogo tu, ujue Mungu ni nani katika maisha yako. Ilo mkosema Bwana Yesu. Roho ya magonjwa, catch fire. Roho ya magonjwa, catch fire. Cancer, catch fire. Cancer, catch fire. Cancer, catch fire. Cervical cancer, catch fire. Breast cancer, catch fire. Tumor cancer, catch fire. Cancer ya mifupa, catch fire. Ukimwi, catch fire. Asthma, catch fire. Kasima, catch fire. Diabetes, catch fire. Pressure, catch fire. Catch fire. Roho ya madeni, catch fire. Roho ya madeni, catch fire. Catch fire. Catch fire. Roho ya madeni, roho ya madeni, catch fire. Roho ya aibu, roho ya aibu, catch fire. Catch fire. Roho ya aibu, catch fire. Roho ya ukosefu, catch fire. Roho za kuharibu, Holy Ghost. Sitaabudu miungu mingine iliyo na mifano yeyote. Sitapiga magoti yangu nisujudu. Kusanya sadaka zangu ziwe manukato kwa Yesu.